Huyo kijana anasindanga akisema yo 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 rap rap rap. Oh, Khaligraph ni nani? Who is Khaligraph?
Rapa wa Kenya.
Wa Kenya gani? Kenya Kwanza ama Kenya Kenya Kenya?
Kenya hii.
Bwana, mimi ni KimbiKimbi. Watu wanasema najua maandamano, lakini mimi ni msanii. Khaligraph ni mtu hawezi imba bila microphone, bila beat. Ametengenezewa beat. Khaligraph ni msanii. My foot. Khaligraph Magachiata. Who is that? Khaligraph anaishi nchi gani? Kenya.
Juzi si tumeona ametoka kupiga show London. Kwa hivyo ni msanii.
Kutoka London. Hii Londiani hapa ya Wanandi. Si alitoka Londiani? Unajua kuna vitu zingine mimi siwezi ongelea. Watu wa Tanzania wameshinda Khaligraph kurap. Wakenya si tuko na ile upendo ya kusupport kitu yetu hata kama ni mbaya. Lakini Khaligraph mimi simsupport, ni mbaya. Ndio maana wanasupport Cassypool. Tukutane na wao kwa uwanja. Hata wakiwa wanasupport Cassypool, haimaanishi Khaligraph hata mimi nikiwekwa na yeye tuambiwe KimbiKimbi rap.
Sijaribu kidogo basi.
Piga mistari mbili tatu.
Piga mistari kidogo.
Nipige kidogo.
Piga kidogo.
Simuache nipige baada ya kupiga Cassypool.
Ah, sahi kidogo tu.
Kwani mimi ni ng'ombe?
Mapema ndio best.
Ah, ni sawa. Kwa hivyo umesema tickets ni kwa website, eh? Na wale wenye watakuja kwa gate kuna gate charges ama?
Tickets, kuna gate charges, kuna 1000. Pale pia mtapata tickets. Hivyo vitu vyenye nimesema, unajua watu wakina timu ya Cassypool ni watu wenye hawana pesa, ni watu wenye hawajasoma. Wamezoea kitu wenye wanaona na macho. Sasa watakuja kuona na macho ni ticket, sababu unajua kuna hii ya online. Sisi timu ya baba ni watu tumezoea kubonyeza. Obvious. Tuko na simu kubwa kubwa tumezoea kunyonyesa, bonyeza. Ya.
Yeah. Alafu tunajua hii vita ni it's something big, yeah? Tuna expect wageni kama wagani hivi, yani the social life.
Kubwa sana. Wageni inajulikana.
Ehe.
Nataka kuambia hivi, na hiyo ni nini na guruma turu turu turu. Cassypool usitume masetani hapa. Mimi nawaambia hivi, wageni watakuja wasuhuru, masururu na wagine wakubwa. Hey, hapo itakuwa na mama yangu Ida Odinga, sababu amesema kijana yangu hawezi enda vita na yeye analala kwa nyumba. Saa 10 atakuwa pale. Kuna huyu dada ya Oliech, wakina Oliech watakuja wote. Hiyo timu ya mama Oliech. Sababu hapo ndio ninakulanga nikitafuta nguvu. Watakuja hapo. Kuko na watu wengi mpaka hata huyu Jalango watu wanasema wakisema Jalango ngoa. Sisi ikifika wakati wa kujengana kama Wajaluo, sisi tunabaki sisi. Jalango lazima atakuja. Sababu gani? Anakuja kusupport kitu yao. Mbona asiende kwa kina Cassypool? Mkale Muganda. Anaenda kufanya nini? Jalango lazima kuje. Na kila Mjaluo mwenye atakuja atakuwa wa UDA amekuja kunisupport. Hiyo tunajua. Waluya wa support ngane. Hiyo kitu yao. Mnaona? So kesho hiyo Saturday itakuwa ni siku kubwa sana. Na watu wenye ni team KimbiKimbi, kuna t-shirts. Kuna t-shirts za VIP tutauza kuanzia 3000. Kuna t-shirt pia ya regular tutauza kuanzia 1500. Lakini ni t-shirt. Kitu safi. T-shirt ye chango bwana. T-shirt. Yeah.
Labda uko na sample.
Ndio unaona ninaongelea mambo ya Khaligraph. Mimi hata ukinipatia microphone ukae chini useme KimbiKimbi imba, utafurahia. Khaligraph anaweza kukuimbia rapa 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 pek rapa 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 peko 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 peko. Hiyo ni kuimba. Ati yo man nimetokea mjini. Nani hajawahi tokea mjini? Ati yo man, yo masiku. Wacheneni saa hii tunaacha watu wenye wako na talent. Wasanii wako Kenya. Wasanii wako kama hawa kina Willy Paul. Wanaimba. Wasanii wako wengi. Tafadhali avoid maswali mingi. Wasanii wako wengi Kenya, tafadhali.
Kwa hivyo KimbiKimbi umesema kwamba lazima utashinda, na iwapo utashindwa kutakuwaje? Utakubali ama utakubali?
Mimi ni mjinga, niende nisindwe nifukuzwe kwetu. Tafadhali watu wetu. Sheria yenye mumeweka ni ngumu sana. Mumesema lazima nisinde. Nimeshinda nikifanya tizi na beba gym. Ujue tangu vita itangazwe, mimi KimbiKimbi nimewacha kukula hii chakula nini? Samaki ndio naendanga nakula kwa mamulia narudi. Ya pili, Tangu hii vita itangazwe, mambo na mademu niliwacha. Sasa hii vita imetangazwa, wakati wa vita hakuna mambo ya wanawake, ni kujipanga. Sababu wanawake ukianza tu oh, mikosi swara inakufuata moga ogar mana VNA. So mimi I cannot tolerate that mkosi. Mimi saa hii ninafunga tu na kuomba na kula kadogo, nikitokea juu sisi ni watu tuko na pesa, naenda hapa Hurlingham kwa Mama Oliech, samaki ndio hiyo. Samaki ile inatoka kwa lake direct, tunakula hiyo, tunangoja siku ya vita ya kuua Cassypool. Hiyo tu.
Okay. Labda swali lingine la mwisho, umesema kwamba nyinyi huwa mnasimama na watu wenu. Kuna hii story na Face Jalango sasa hivi ni kwamba anakuwa expelled kwa chama yake. Unasimama na yeye ama unafanyaje?
Chenye iko hapa ya Jalango, Jalango ni mwanaume na Jalango ni fighter, aende ajitetee. Jalango anajua mahali aliwacha njia, atafute tu hiyo njia arudi nyumbani. Mimi siwezi ongea kwa sababu kuhusu Jalango, siwezi ongea kuhusu yeyote mwenye amekuwa expelled. Mimi sikuwatuma na mimi sijui, labda muwapatafute muwaulize hiyo maswali.
Sawa sawa.
Yeah.
Alafu baada ya vita, yani sasa team Kimbikimbi utathrow kabash kwa sababu sisi tunajua una win.
Ndio hiyo ndio obvious. Yeah, chawa ya rais, unajua obvious chawa ya rais ninaua.
Ehe.
Nikishaua chawa ya rais, yeye akisha kufa nina wengine basi.
Eh.
Basi ni mbili. Maombolezi juu half million nampea, naomboleza pesa yangu.
Yeah.
Simpatia ati nafurahia. Ni uchungu. Ya pili, lazima itakuwa basi after hiyo nitaoa. Yeah.
Alright. Asante sana.
Kwa hivyo kwa sasa hivi Kimbikimbi hana bibi.
Bwana, wacha maswali mingi. Wachana na maisha yangu. Wacheni tu niulizeni nitaua Cassypool na round ngapi? Round moja. Cassypool ako na pumps kama ya mchele. Hewa moja ya engimu ya chele. Hewa moja. Hiyo tu mchele unajua unaweka kwa sufuria dakika 2 imeisha. Hiyo ndio Cassypool.
Kuna mtu labda kuna swali?